Wakristo wa kijiji hiki cha Yerusalemu, mnasema Philadelphia ilionekana mzito kwa mdomo na mkaamua kujibatiza Yerusalemu. Mniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwami afume.
Afume.
Basi nataka niseme maneno machache sana. Jambo la kwanza ambayo nataka niongee juu yake, wakati mtu atakosekana pahali, ndio utajua kama amekuwa baraka ama wa changamoto. Siku moja nilipokuwa Kiminini, ni hadithi ambayo si ya uongo, ni ya kweli. Mzee mmoja alikuwa anashuku mke wake, na kanisa ikapanga ushirika kwa huyo mama, na walijua ya kwamba watu wakienda ushirika wanatakanga chai na mandazi, na nasikia Wakristo wanakunywanga chai kwa lisuvila, ni kikombe kubwa, na wanaomba wanasema shturungi rishwe, chai ya mavere sunda papa, na chai ya maziwa ikaribie, strungi iende. So wakaona kwa sababu mzee huyu haelewi, wakasema wamama wachache wachangie huyu mama unga ngano, mafuta na nini, wakapatia huyo mama. Wakapatia huyo mama. Alikuwa anasanya, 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 yeye anapeleka nyumbani, na mama umempatia tu kwa roho safi sana, wakijua ya kwamba hii inaenda kufunika mzee. Mzee kumbe amefuata mama. Unajua kwa wazee wengine wanafuatanga mama, anaenda kwa hiyo boma, anatoka na unga ngano, anatoka kwa hiyo boma. Kufika kwa boma, mzee alipiga huyo mama mpaka akaumiza macho. Baadaye akaelezea huyu mama, ulikuwa unaenda ushirika, nielezee ushirika. Sasa Wakristo wakaona huyu mama amepigwa, inaleta shida. Mtu alikuwa anasimama kwa njia anapeleka watu kwa nyumba next. Basi wakaenda, hata mzee akaenda, na baadaye huyo mzee akaokoka, na baada ya kuokoka akabadilika. Yeye alipokuwa hayuko, huyu mama alipitia shida. Leo nataka kusema, wewe wakati unakosekana pahali, je, watu wanakumbuka mema ama changamoto? Nataka kwa uchache kuongea kuhusu watu wawili kwa Biblia. Mmoja anaitwa Terah na mwingine anaitwa Dorcas. Terah alikuwa ni baba wa Abrahamu. Alipokuwa alizuia Abrahamu kupokea wito wa Bwana. Alipokuwa aliitikia wito wa Bwana nusu. Na yeye huyu mtu anaitwa Terah, yeye alifanya Abrahamu hakusikia sauti ya Bwana. Lakini Terah alipoondoka, Abrahamu akasikia sauti ya Bwana. Terah alipokosa, Abrahamu akabarikiwa. Terah alipokosa, hata Yesu Kristo akaahidiwa kwa uzao wa Abrahamu. Wa pili ni Dorcas. Dorcas alipokuwa alishona vitambaa na wamama wakabarikiwa, wakongwe na wajane. Na Dorcas alipoondoka walimlia. Dorcas alipoondoka walimkumbuka. Na hata mitume walipokuja ikabidi wakaomba, na Dorcas akapatiwa nafasi nyingine, akarejeshewa maisha yake. Kwa hii maisha, sijui utakuwa kama Terah ama utakuwa kama Dorcas. Ukiwa, je, watu wanabarikiwa ama wanasumbuka? Ukiwa watu wana amani ama wanakosa amani? Ukiwa watu wanashiba ama wako na njaa? Ukiwa kama mama ama mzee, watu wanasikia sauti ya Bwana ama wasikii? Mungu atusaidie tuwe kama Dorcas.
Na tusiwe kama Terah. Penye tutakuwa, wacha watu wasikie sauti ya Bwana, wahisi baraka za Mungu na walete baraka. Lakini kuna watu wengine penye wanakuwa ni changamoto kila pahali. Mungu atusaidie kwa ushirika huu wa Yerusalemu, ukiwa kuwa kama Dorcas, lete joto, lete amani. Penye utakuwa fitina hakuna. Penye utakuwa watu hawatafananisha mandazi hii ni kubwa kushinda ile ingine. Penye utakuwa watu watasikia kujazwa na neno la Mungu. Iko watu wengine penye wako watu wanatamani wamalize haraka ujiende. Hata iko wakati mwingine ukiwa mzee mpaka mama anauliza utalala saa ngapi? Yani anavumilia tu sasa hivi. Na ukiwa mama umewahi sikia saa zingine mzee anasema siku gani utatembea uende kwa mganda? Sababu maneno yako hapa tu ni mingi tu na inaleta changamoto. Mungu atusaidie penye utakuwa uwe baraka, uwe penye unalete joto kwa ushirika ama nyumbani. Mungu wa amani awabariki.
Amen.
Mwige mfano wa Dorcas, msiwe kama Terah, msifanye watu wakose kusikia sauti ya Mungu, wasikie sauti ya mandasi, wasikie sauti ya fitina, alikuwa amekaaje. Mungu atusaidie na Mungu abariki kijiji hiki cha Yerusalemu. Bwana akae nanyi.
Akae nawe pia.